Amen.
Ndakusikiliza neno fupi, neno tu ya word of encouragement, neno la kututia moyo. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi ama Psalm. Tutasoma Psalm 34, tutasoma 19, tutasoma Zaburi 34 na tutasoma 19, na Bwana ataenda kutubariki. Maandiko inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni neno la himizo, neno la kututia moyo. Mara nyingi kama Wakristo tuko na maswali kwa ajili ya mambo yale mbalimbali ambayo tunayapitia, na wakati mwingi, wakati mtu hajaokoka, kuna wakati mtu ukimuhubiria unamwambia ukikuja kwa Yesu utakuwa na amani, ukikuja kwa Yesu kutakuwa hiki na hiki, ukikuja kwa Yesu zile ambao uko unapitia hutaziona. Na wakati mwingine watu wanakuwa surprise wakati wanamkubali Yesu, wanajipata ni Wakristo wamemkubali Yesu, lakini challenges ni kama zinakuwa nyingi.
Hallelujah.
Yale majaribu anaona ni kama yanakuwa mengi, yale mambo mengine ambayo hapo anapitia anaona anaanza kuyapitia wakati anakuwa Mkristo, na watu wanakuwa na maswali, kwa nini?
Amen. Amen.
Na tulijua tukiokoka ama tukimkubali Yesu huku ndio kutakuwa amani, ndio kutakuwa kila kitu. Lakini nataka tu kukutia moyo, wakati ulikuwa hujamjua Kristo haukuwa na adui yoyote, maana ulikuwa katika ile kambi ya shetani, ulikuwa rafiki yake, ulikuwa mtoto wake, ulikuwa wake. Kwa hivyo angekupiga vita. Yale mambo ambayo ulikuwa unayapitia huko anaona kama ni mambo mabaya, uliona kuwa kawaida kwa sababu ulikuwa wake, ulikuwa mnyumba ya baba yako ambayo ni shetani.
Hallelujah.
Na wakati unasema ninaamua kutoka hapa na kwenda mahali pengine, shetani afurahi, na hapo ndio vita zinaanza. Hapo ndio naona Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi. Wenye haki ni wale wanapeana maisha yao kwa Kristo.
Amen.
Wenye haki ni wale wanakubali kuachana na maisha ya dunia, kutembea katika njia za Bwana.
Amen.
Wenye haki ni wale ambao wanakubali kuishi maisha ya kumwogopa Mungu. Na wakati unachukua huo uamuzi, shetani afurahi. Shetani na jeshi lake ndio wale wanakupiga vita. Ndio maana unaona mambo yanakuwa ni kama mengi, unajaribu kugusa hapa unaona ni kama mambo haiendi, unajaribu kufanya hiki unaona ni kama kinakwama, kila kitu unaona ni kama kinakuwa ni kama kina stop.
Amen.
Lakini niko hapa kukutia moyo. Mateso ya wale wenye haki ni mengi, lakini Baba ataenda kutuokoa na hayo yote. Mwishowe tutakuwa na ushuhuda, mwishowe tutakuwa zaidi ya washindi, kwa sababu hakuna siku Yesu alishindwa.
Amen.
Kwa hivyo yale ambayo unapitia mpendo, jitie nguvu, jitie moyo, yako na mwisho. Baba ataenda kupigana vile vita na ushindi utakuwa upande wako.
Amen.
Hili ni neno tu la kuwatia moyo na kutusaidia kusonga, kuendelea kumwabudu Bwana, kuendelea kumsifu na kuendelea kumwambia kama anatosha.
Amen.
Bwana wabariki na tutendee mema.
Amen.
Amen. Hallelujah.